Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli mapema hii leo amemtembelea na kumpa pole Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye amelazwa katika taasisi ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Frederick Sumaye alilazwa katika taasisi hiyo siku 4 zilizopita kwa matibabu ya moyo, na madaktari wanaomtibu wamemhakikishia Rais Magufuli kuwa anaendelea vizuri ikilinganishwa na wakati alipofikishwa katika taasisi hiyo. Pamoja na kumpa pole, Rais Magufuli pia amemwombea apone haraka ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Akizungumza mara baada ya kuonana na rais, Waziri Mkuu mstaafu Sumaye amemshukuru Rais Magufuli kwa kwenda kumuona na kueleza kuwa kitendo hicho kimeonesha jinsi gani alivyo na upendo wa dhati na anavyowajali watu wake.
Nimeshukuru sana rais kuja kunitembelea hapa, ni jambo kubwa, sikutegemea. Ndio maana nilikuwa kama nimeshtuka kwa sababu sikutegemea na sikupata taarifa yoyote. Nilikuwa natoka tu ndani naona watu wengi wanaingia, watu gani hawa? Namuona rais. Basi nimshukuru sana Rais Magufuli kwa kweli kwa upendo wake.
Katika hatua nyingine, Rais John Magufuli amemtembelea na kumpa pole mke wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere kufuatia kifo cha mkwewe Leticia Nyerere kilichotokea jana huko Maryland, Marekani, alikopelekwa kwa ajili ya kupata matibabu mapema mwezi huu. Pamoja na kutoa mkono wa pole kwa Mama Maria Nyerere nyumbani kwake Msasani jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli pia amewapa pole wanafamilia wote na amewaomba kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na ndugu yao. Msemaji wa familia ya Mwalimu Nyerere Bwana Joseph Butiku amemwelezea Rais Magufuli kuwa familia inaendelea na taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu kutoka nchini Marekani na itatoa taarifa baadaye.